Mama Ashely.
Mama Ashely,
Wow. Long time.
Nilikuwa nimekumisi mama mama.
Uko smart. Karibu.
Si hata uko smart.
Ah, niko smart. Wacha.
Hey, hey. Uko smart.
Na wewe Uko smart mama nakwambia.
Niko smart.
Alafu ume reduce but
Maisha ya majuu sasa. Hii ndio kuishi huko.
But sasa kaka shape ndo kazuri.
Si ndio?
Aki nilikuwa nimekumiss. Karibu kae.
Nimekumiss mama, asante.
Niko poa aki.
Hey, niko poa.
Niambie mama.
Si nimekumiss.
But una glow mom.
Hey, hii ndio maisha.
Una glow.
Baba Ashely alikuwa anafikiria bila hizi hizi.
Kwa hivyo venye uliachana na baba Ashely tu mmekosana kidogo, umeenda ukakuwa smart.
Ah. Nilikuwa nimechukua akili nikaweka kwa kazi na nikaamua kujipenda.
Aki, si ndio?
Mwanaume amelia. Si amenibembeleza?
Nakwambia hata mimi alishakujanga hapa akalia akasema nini mpaka nikaambia wakiongea na gavana nataka akuje huko. Imagine nilikuwa najua.
Ai, mi saa hii mambo ya wanaume, ai nipi akileta kichwa tena hivi kwa ndege.
Unaenda. Ah, lakini mama Ashely yako usiende tena na watoto wa Aki.
Nilisema wacha nilie kwa Range Rover. Hii mambo ya baba Ashely anataka kuniweka hapa.
Aki karibu mama. Sasa sijui tukuletee nini.
Kabla uniletee, wacha tuongee. Huyu msichana wako ilikuwa ishi kabisa kwa hii nyumba yako.
Nani Mwende?
Mwende.
Ah, mama Ashely kwani tena Mwende?
Huyu msichana hajai change style ya kuvaa. Wewe na unazivaa mpaka lini wewe?
Mama Ashely hata okay, imagine mimi hata mpaka siku hizi nimeshaanza kumzoea. Niliongea mama Ashely, niliongea mpaka juzi nilikuwa nimeenda sokoni nikanunua dera. Nikakuja na dera nikampatia. Hiyo dera kidogo kidogo Kelly akamwambia atoe. Oh, sijui anakaa mshosho mzee anakaa.
Usiniambie Kelly bado ako kwa hii nyumba.
Kelly bado wako mama, aende wapi?
Uko na nguvu.
Kelly tuko na Kelly hapa akakuja akamtoa hiyo dera. Haya, ameendelea kuvaa hiyo dera, gavana mwenyewe amesema Mwende atoe dera.
Bado anazunguka tu Gavana Kelly, Gavana Kelly.
Sasa mama
Na si aolewe, ilikuwa tu lazima hapa.
Mimi nitafanya nini mamangu? Nitafanya nini?
Alikuja kazi ama kwa ndoa?
Mimi nashangaa. Sasa hiyo wamesema oh, hiyo dera asivae, sijui nini avae venye anataka. Gavana mwenyewe mwenye nyumba. Nitafanya
Kama mimi mwenyewe Mwende amekuja kunifungulia mlango. Roho imegonga. Gavana akiona hizo vitu.
Eh, alikuwa
Aki mama, sifunguke akili. Nilikuwa nafikiria nimepotea, at least akili inafanya kazi.
Aki.
Nimerudi.
Mama Ashely mimi hata venye ulienda.
Mwende arudi kwa dera ama hii nyumba atafanya kazi. Na uamue kama utanisikiza, urafiki kuwe hivi ama utaachana na mimi. Ndoa yako haiwezi haribika.
Eh, Mama Ashely, hiyo
Mimi nimeonja life ya single na kukua kwa marriage. Nakwambia mama. Wacha tu tulie kwa ndoa. Saa zingine pia ndoa iko na heshima yake.
Ndio maana umeenda tu kidogo ukakuwa single kidogo umekuja una glow nini nini.
Ai. Nimetesa. Ha. Pesa zangu, kazi yangu, ofisi yangu, nakula vizuri na chapa gym. Si unaniona ama unioni?
Lakini sasa ona sasa venye umekuja, tutaita huyu Mwende mwenyewe tujaribu kuongea tuna sisi hapa.
Mwende muite, na kama utakawia mimi mwenyewe nitakuja hapa na nimfundishe venye anafaa kuvaa hapa kwako. Juu wewe akili yako ifikiriangi. Uoni venye huyu msichana anavaa?
Mama Ashely ukikujaga tu hapa sasa akili yangu inasimama hivi. Anyway, nikuletee maji ama nini mama?
Ah ah. Haya, sawa.
Utakunywa nini?
Ni sawa tu, nitakunywa nini? Maji tu. Unajua sasa vitu za huku tena zinanisumbua tumbo.
Acha nikuletee maji.
Pole pole nitazizoea.
Eh, Mama Ashely, ujaribu chakula. Lakini nilikuwa nimekumiss.
Maisha ya majuu.